Kwa mara ya kwanza ubalozi wa Tanzania nchini Kenya tu umeweza kutoa msamaha wa kwanza kuhusiana tu na vitu ambavyo pia viliweza kuwafanyikia tu wana harakati wa Kenya kule Tanzania. Katika taarifa ambayo wameweza kutoa, embassy ya Tanzania wameweza kusema tu ya kwamba inasikitishwa sana na tukio ambao pia aliweza kulipata Boniface Mwangi kule Tanzania, na watu waliohusika basi wataweza kuwekwa ndani kule Tanzania. Hii inakuja tu baada tu ya vita vingi pale katika mitandao za kijamii, Wakenya tu wakimvamia sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa siku chache zilizopita, kitu ambacho pia kimeweza kufanya mpaka akaweza kuzima mtandao wa X kule Tanzania, na akisema tu ya kwamba unatumika vibaya kuna vijana kuweza kuharibia serikali yake jina, na pia tu inatumiwa vibaya kuweza kuweka video ambazo pia hazifai, kitu ambacho pia alikuwa amesema kuna baadhi ya Wakenya wanaingilia serikali ya Tanzania, kitu ambacho pia sasa hivi wameweza kuomba msamaha embassy ya Tanzania kuweza kusema tu ya kwamba wanaomba msamaha mwanaharakati Boniface Mwangi ambaye pia aliweza kuteswa kule Tanzania wakati ambao pia alikuwa tu ameweza kuenda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Hii inakuja tu baada tu ya Rais Ruto kuweza kuomba msamaha siku ama wiki mbili zilizopita, marais wote tu wa East Africa ikiwemo Uganda pamoja na Tanzania, akisema tu anawapatia pole kwa Wakenya kuweza kuingilia masuala yao ya kindani, kitu ambacho pia watu wengi tu sana waliweza kumcriticize Rais William Ruto, na pia wakaweza kumwambia Samia Suluhu aweze kuomba msamaha ama wataendelea tu kuweza kumdiss pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu tu baadhi ya Wakenya tu wamekuwa wakisupport Tanzania kuhusiana tuna hashtag ambao pia wamekuwa wakiitumia pale katika social media kuhusu no reforms no election, ambao pia inaendelea tu kushika kasi kule Tanzania, na Wakenya wamekuwa wakisupport sana hiyo issue zima zaidi, na ndio maana tu imeweza kusukuma embassy ya Tanzania hapa nchini Kenya kuweza kuomba Wakenya msamaha na pia kuweza kuomba tu wanaharakati msamaha, ambao pia tutakuwa tunangoja tu kuweza kuona kama Boniface Mwangi ataweza kuaccept hiyo apology, kwa sababu ukiona embassy imeweza kuomba msamaha lazima tu imeweza kutoa ruhusa kwa rais wa nchi Samia Suluhu ambaye pia alikuwa tu ameweza kuongea maneno makali kuhusiana tu na nchi ya Kenya. Pia wabunge wa Tanzania walikuwa tu wameweza kujadili hoja kali kule Tanzania kuhusiana tu na Wakenya ambao pia wanaingilia tu masuala yao ya kindani. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zinatrend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band?
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.